Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wa MHAE TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunamzungumzia Yesu Kristo na majina yake yalivyo katika Biblia, lakini tupige hatua zaidi leo, tuangalie Biblia inavyosema kuhusu uungu wake. Biblia inavyosema kuhusu uungu wake. Tunaongozwa kutoka Timoteo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Timoteo sura ya 3 mstari wa 16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Amen. Pendwa mtazamaji wa MHAE TV na msikilizaji wa kipindi chetu cha mkate wa leo, tuangalie jinsi Biblia inavyomuona Yesu Kristo, jinsi Biblia inavyomuona na kumtambua Yesu Kristo. Hapa Mtume Paulo anamwandikia mtumishi mwenzake Timoteo, anamwambia bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri hapa maana yake ni jambo lililofichika, jambo lisiloonekana, ambalo halijajulikana. Hiyo ni siri. Lakini anasema siri ya utauwa ni kuu. Utauwa ni utakatifu. Maana yake anasema siri ya utakatifu ni kuu. Sasa angalia ukuu anaoutaja. Anasema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Wote tunafahamu maana ya kudhihirishwa. Kudhihirishwa ni kujulikana. Kudhihirishwa ni kuonyeshwa, ni kutokeza wazi. Mungu alijidhihirisha katika mwili, maana yake alijionyesha katika mwili. Mungu kama angelikuja kama Mungu wote tungelimkimbia, lakini ilimpasa Mungu avae mwili wetu wanadamu ili aweze kuishi na sisi. Ndio maana kwa Isaya anasema Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Maana yake ilibidi avae mwili. Kwa hiyo aliyevaa mwili ni nani? Ni Yesu Kristo. Alivaa mwili. Biblia inasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, maana yake alikuja akavaa mwili akawa mwanadamu. Haya, jambo lingine anasema akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika. Huyu alionekana na malaika. Alionekana na malaika wakati gani? Wakati ameshavaa mwili, anazaliwa pale Betlehemu na Mariamu. Akawa malaika wakaenda wakawaambia na wachungaji kule makondeni kwamba nendeni Betlehemu mtamkuta mtoto amelala katika holi ya kulia ng'ombe, nendeni, huyo ni Mwokozi amezaliwa. Kwa hiyo walimshuhudia malaika, nao walimuona. Lakini jambo lingine, akahubiriwa katika mataifa. Nani anayehubiriwa leo kama sio Yesu Kristo? Anahubiriwa katika mataifa. Akahubiriwa zamani zile, hata leo tunamhubiri huyu Yesu Kristo katika mataifa yote. Na hata yeye alisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kule kwa Marko anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Injili ni nani? Ni huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo akahubiriwa katika mataifa, na hata sasa mataifa yote sasa duniani wanakiri mahubiri ya Yesu Kristo, hata kama wanakataa, lakini wameshasikia. Na jambo lingine, akaaminiwa katika ulimwengu. Akaaminiwa katika ulimwengu, walimwengu wakamwamini. Ni nani wanaomwamini hata sasa? Yesu. Yesu Kristo alisema nendeni mkawafanye mataifa, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ni nani hawa? Ni nani anayeaminiwa kama sio Yesu Kristo? Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo Biblia inasema akaaminiwa katika ulimwengu. Hata leo mimi namwamini Kama wewe hujamwamini sijui, lakini wengi wameshamwamini huyu katika ulimwengu. Jambo la mwisho, akachukuliwa juu katika utukufu. Ni nani aliyechukuliwa juu? Ni Yesu Kristo. Siku ile ya kupaa kwake, wingu lilitoka mbinguni likaja likamchukua. Kwa hiyo akachukuliwa katika utukufu. Maana yake alibebwa na wingu akaenda juu katika utukufu wake. Huyu ni Yesu Kristo. Kama bado unaamini na unakataa kwamba Yesu sio Mungu, lakini Biblia inasema Yesu ni Mungu, maana Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yesu ndio aliyevaa mwili akawa mwanadamu, lakini akiwa Mungu vile vile. Hiyo ni ngumu kuelewa, lakini ndivyo hivyo. Wewe elewa hivyo na Mungu atakubariki sana sana na utafanywa kuwa wa ajabu. Wewe amini tu. Amini. Yesu Kristo ndiye Mungu. Achana na hao bila kuangalia ni nani kasema. Usiangalie nani amesema Yesu sio Mungu. Hiyo usiangalie wala usijali. Angalia Biblia. Iamini Biblia inachosema. Acha kusikia watu wanasema nini. Biblia we iamini na mimi naiamini. Usimsikilize mtu yeyote anayesema Yesu sio Mungu. Huyo amepotoka, bila kujali yeye ni nani, ni mkubwa gani. Hakuna. Yesu Kristo pekee ndiyo mkubwa na ndiye Mungu. Kama hujaelewa mpaka hapo, sijui tukusaidie, lakini endelea kufuatilia, utaelewa ninachosema, na Mungu wa mbinguni atakupa ufunuo mpya na uwezo mpya wa kujua mambo haya. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kufungua moyo wako, endelea kufungua akili yako, ujue Yesu ni Mungu. Kama humkubali yeye na sijui unamkubali yupi, utakuwa umepotea. Lakini ukimkubali huyu ninayemwongea.